TV, kwa TV yangu. Alafu bibi yangu anapenda kufuatilia mambo yangu. Akaniambia kuna pasta huwa anamwangalia kila siku, nikamwambia mimi simjui, lakini kwa kuhubiri kwake nakupenda. Bibi yangu akawa kila siku nikiingia kwa nyumba ananifungulia. Sasa nikamwambia siku moja ninahitaji tafuta huyo pasta na nitamtafuta. Sema amen.
Amen.
Nikachukua namba ya simu nikampigia, nikapata kwa mteja. Sasa nikaandika nikamwambia I am Ndeke, I am musician, so can you call me back please?
Naitwa Ndeke, mimi ni mwimbaji, so unaweza niita tena.
And the other person, they are telling me this my dancing style, it is not good to dance.
Nao wengine wananiambia ya kwamba huu mchezo wangu sio mzuri.
So pastor, if my dancing style it is for real, can you call me and pray for me so that I can pass and nikanipenye?
Kwa hivyo mtumishi, kama kucheza kwangu ni kwa kweli, naomba tu niite ili nikaweze kupenya tena.
Akaniambia, I want to see you in my office.
Akamjibu ya kwamba nataka nikuone kwenye ofisi yangu.
It was my first time because hakuwa ananijua.
Ilikuwa siku yangu ya kwanza, manake hakuwa ameniona.
Wakati aliniona akacheka.
Wakati aliniona alicheka tu.
Nikaona huyu pastor ni kama wale wengine wananichekelea. Lakini hakutranslate.
Nikaona ya kwamba kuwa huyu nabii ama huyu mtumishi ni kama wale wengine ambao wananicheka.
Lakini aliona niko na kipaji na kinapigwa.
Akaona ni kama niko na kipaji na kinapingwa,
Na wenye wanakipiga hawana nguvu.
na wanaokipinga hawana nguvu.
Hapo nikaelewa. Piga Yesu makofi.
Hapo haleluya,
Hatukushindia.
hatukushindia.
Mimi yenye nilikuwa nataka kwake ni kwanza atamkie neno na anipee pesa ya kwenda kukula na kulipa nyumba.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nilikuwa nataka mambo ngapi? Sana sana hiyo pesa ndio nilikuwa nataka anisaidie.
Really.
Sawa sawa. Na akiniambia na ai huwa na dasi vizuri.
Amen.
Juu unaona kuna dasi wangu na dasi vizuri, wewe unanisupport. So nilikuwa nakujia akaniambia Ndeke, what you can do is from today.
Pesa.
Hiyo kuimba kwako na kucheza kwako ndio kutakufanya kuwe mtu mkubwa Ukambani na Kenya. Pigia Yesu makofi.
Mtumishi aliniambia ya kwamba Ndeke, kile ambacho unaweza kusaidia nacho ni kwamba kwa maana unajua kucheza na kumwimbia Mungu, hiyo tu ndo itakulipa.
Kutoka hapo, wacha nionekane nilikuwa kwa Jonas.
Aha.
Wakaanza kunipigia simu. Unaenda kwa Jonas kufanya nini? Wewe kuja nikuonyeshe pastor wetu ndio ako na.